Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, mimi ni Ibrahim Kunoga. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Muungano na Mazingira, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tanga, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu amefanya ziara katika viwanda ambavyo vipo ndani ya jiji la Tanga ili kujua changamoto mbalimbali za mazingira kutokana na malalamiko aliyokuwa akiyapata kutoka kwa wakazi wa jiji la Tanga kuhusu uchafuzi wa mazingira kwenye viwanda vinavyozalisha saruji pamoja na chokaa. Na hapa nipo katika kiwanda cha Nelkant ambacho kipo katika kata ya Kiomoni ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa chokaa. Ametaka kufika hapa baada ya kujua shughuli ambazo zinahusiana katika kiwanda hichi na halikadhalika pia juu ya utunzaji wa mazingira. Na mara baada ya kufika katika kiwanda hichi, Mheshimiwa Waziri Ummy Ally Mwalimu aliweza kupata maelezo kutoka kwa mkurugenzi ambaye pia ni mwekezaji wa kiwanda hichi Rashid Liyemba juu ya shughuli ambazo wanazifanya na halikadhalika pia katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Na kisha baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa mwekezaji huyo Rashid Liyemba, Mheshimiwa Waziri Ummy aliweza kutoa neno.
Kuna mambo tunayakosea, kuna mambo mengine hatuyajui, lakini inahitajika kama tutakuwa tunatembelewa kila wakati, penye matatizo tutaparekebisha. Lakini tatizo kubwa, Mheshimiwa Waziri, tulilozungumza ni hiyo barabara. Mimi binafsi niliongea na watu wa TANROADS nikasema niko tayari kusaidia, lakini tukitengeneze hichi kipande, mimi na hakika hichi kipande cha barabara kikimalizika, basi 50% ya matatizo ya vumbi yatakuwa hayapo tena, kwa sababu vumbi latolewa barabarani laingizwa ndani, latolewa ndani laingizwa barabarani. Kwa hivyo kitu kikubwa, Mheshimiwa Waziri, nataka uwe karibu na sisi. Matatizo yatakuja, yakija tuite, tuna matatizo tutayarekebisha ili tuendelee kuijenga Tanga yetu.
Nimekuja kufanya ziara mkoa wa Tanga ili kufuatilia shughuli za uhifadhi na utunzaji wa mazingira, na leo nilitaka kujikita katika viwanda vyetu. Amesema vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapowekeza kwenye ujenzi wa viwanda, kwenye shughuli nyingine za kiuchumi, kijamii, ikiwemo kilimo, ikiwemo ufugaji, ikiwemo uvuvi, zote zina athari kwenye mazingira. Kwa hiyo kubwa kwanza nimpongeze mwekezaji Mzee Liyemba ambaye ameweka fedha zake katika kujenga kiwanda hiki cha chokaa katika halmashauri ya jiji la Tanga, kata ya Kiomoni. Amesema vizuri diwani wetu Mheshimiwa Mfundo, kuna umeajiri takribani watu 10,000. Naamini kati ya 10,000 wengi wanatoka halmashauri ya jiji la Tanga na mimi ndiye mbunge wa jimbo la Tanga. Lakini pia kuna mapato tunapata. Lakini sambamba na hipo, mwaka 2004 serikali ilitunga sheria ya taifa ya usimamizi wa mazingira. Lengo ni kujaribu kuweka uwiano shughuli za kimaendeleo zinazofanyika vis-a-vis utunzaji wa mazingira. Sisi leo tutaondoka, lakini lazima tuwafikirie watoto wetu na wajukuu wetu kwamba tukiondoka, je, miti itakuwepo? Hewa itaendelea kuwa safi? Samaki watakuwepo? Kilimo kitaendelea? Kwa hiyo Mzee Liyemba, mimi nakupongeza kwanza, umeonyesha utashi wa kutatua changamoto ya uchafuzi wa mazingira. Na wakati mimi nimeteuliwa, moja ya mambo ambayo wananchi wameniambia, sasa tukuone Tanga kuna kiwanda cha Nilkanti na we ni waziri wa mazingira, tunataka kuona ukirekebisha kwa Mzee Liyemba kabla hujaenda mkoa mwingine. Kwa hiyo nimepata watu wanani challenge mkuu, nisidanganye. Anza, tunataka tuone ukianza na ya kwako kabla ya wengine. Lakini mimi Mzee Liyemba nakupongeza kwa sababu kwanza kitendo cha kuajiri mtaalamu wa mazingira wa full time ni utashi na dhamira yako ya kutaka kuhakikisha kwamba sheria ya usimamizi wa mazingira inatekelezwa, lakini pia maelekezo ambayo unapewa na wataalamu wa mazingira kutoka halmashauri ya jiji la Tanga umekuwa ukiyatekeleza. Sasa kubwa, naomba nione environmental audit ambayo ilifanyika mwaka jana, tuipitie. Unayo kwenye simu, utatuletea kusudi tupitie. Lengo letu Mzee Liyemba ni kurekebisha. Kwa sababu amesema hata diwani, kiwanda tunakitaka, lakini malalamiko pia ya wananchi yapo. Kwa hiyo lazima tupunguze vumbi. Na kiwanda chenyewe kwa sababu kinatengeneza chokaa, chokaa basically vumbi haliwezi kukosekana. Kwa hiyo muhimu ni kukaa pamoja tuone ni jinsi gani tutapunguza Ili vumbi lisisambae katika maeneo. Lakini kwa sababu NEMC mpo, mimi nashauri na sio nashauri, naelekeza. Nimesema kabisa binafsi, narudia tena kauli yangu, sitafungia kiwanda chochote na nitajizuia sana kutoza tozo ya uchafuzi wa mazingira. Nitajizuia sana. Kazi yangu kubwa itakuwa ni kuwawezesha wenye viwanda na wawekezaji kukidhi matakwa ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo NEMC mkae na mwekezaji na timu yake, mpitie, kwa sababu alifanyiwa EIA kabla hujaanzisha kiwanda. Mlipata, mnacho cheti cha mazingira kilionyesha mnatakiwa kutengeneza kinaitwa Environmental Protection Plan.
Tunayo
Kwa hiyo tuone mambo gani ambayo yametakiwa kufanyika na ambayo hajafanyika. Lakini katika hatua hii binafsi kwa kweli nakupongeza kwa utayari na utashi wako wa kuchukua hatua za kulinda mazingira ikiwemo kupanda miti, lakini pia mnamwagia maji, mmefunga mabomba, lakini pia mmeleta mitambo ya kisasa ambayo inapunguza vumbi. Changamoto naiona mstahiki meya huko hapa. Tunao wajibu wa kusaidia pia barabara. Hii barabara nayo ndio sababu ya ongezeko la vumbi. Kwa hiyo twende tukae na TARURA, tuwaambie katika vipaumbele vyao hii barabara ni ya TANROADS.
TANROADS.
Ni ya TANROADS kwa sababu ni ya unganisha na Mkinga. Kwa hiyo tutaenda Mzee Lemba, mimi pia nitakusemea na mkuu wa wilaya atakusemea na mstahiki meya atakusemea na diwani. Tuhakikishe barabara hii pia inawekwa lami. Kwa sababu mimi nimeona pia chanzo kikubwa cha uchafuzi ni vumbi hili. Kwa sababu hata magari yanapata vumbi ndio maana yanaingiza vumbi ndani.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.